Watu wengi wanapata tabu sana kulala usingizi mzuri wanapokuwa sehemu mpya au ngeni. Nadhani unakumbuka usiku wako wa kwanza ugenini au katika nyumba mpya ambayo hujawahi kulala kabla, jinsi ulivyokuwa. Kutokana na kutokuwa na jibu sahihi, watu wengi huhisi ni kutokana na ugeni wao tu. Lakini ni furaha yangu kukueleza leo kwamba tatizo hilo lina maelezo ya kisayansi na limefanyiwa uchunguzi ili kupata majibu ya uhakika kabisa. Hali hiyo ya kutopata usingizi mzuri au kuwa na usingizi wa kushtuka-shtuka pindi mtu anapokuwa sehemu mpya inatambulika kama first night effect, na baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kina na wataalam ilikuja kugundulika kuwa ubongo ndio unayofanya hayo yote. Sasa kinachotokea ni kwamba mtu anapokuwa sehemu ngeni au mpya, ubongo hujiweka katika hali ya kujihami ili kuhakikisha kama mazingira hayo ni salama kwa kulala. Na katika mchakato huo, ubongo sehemu ya kushoto hulala kidogo na upande wa kulia hulala sana. Ndiyo maana mtu huanza kuona mara ashtuke, mara alale kidogo. Ni ubongo unakuwa unafanya kazi yake. Sehemu hii ya ubongo inayolala kidogo ambayo ni ya kushoto hufanya hivyo ili kuhakikisha kuwa hakuna kitu kibaya kinatokea kwa mtu huyo na kuhakikisha kuwa mazingira hayo ni salama kabisa. Na upande huu huwa unahisi sauti au kelele mbali mbali kwa haraka zaidi kuliko upande ule wa kulia, na ndio maana kitu kikigonga tu kidogo mtu hushtuka na kuangalia. Hali hii si kwa binadamu tu, kuna wanyama na ndege ambao pia hupitia hali kama hii hata wasipokuwa katika eneo geni. Wapo wanyama na ndege wenye uwezo wa kulala upande mmoja wa ubongo kwa wakati, yaani analala upande mmoja wa ubongo, hivyo jicho la upande huo hufumba, huku jicho la upande ambao uko macho linabaki wazi. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.